Kariakoo na kutazama kazi inayofanyika. Nilisema nitawaita wote kuja kuwashukuru, lakini kupitia ninyi, kupitia mkutano huu, ni shukurani zangu kwa Watanzania wote walioshiriki kwenye majanga mbalimbali yanayotukuta. Tangu mnikabidhi sukani ya kuendesha gari la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepatwa na mambo mengi, lakini makubwa yakiwemo mafuriko ambayo yalitokea kule Rufiji, Morogoro na mikoa mingi, lakini pia maporomoko ya ardhi yaliyotokea kule Manyara na kuua watu wengi sana. Kwa shukrani zangu kwa Watanzania, vyombo vya serikali, sekta binafsi na wote walioshiriki katika kufanya uokozi kwenye matukio hayo. Lakini jengine, ndugu zangu, ni kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani waliofariki katika matukio hayo na kuwafariji wote waliopoteza ndugu zao. Kwa nami niungane na kiongozi wa wafanyabiashara Kariakoo kwa alivyotusimamisha na kusema tuwaombee ndugu zetu, kwa nami naungana nawe. Jengine ni kuwashukuru sana kwa namna walivyojitoa kuokoa maisha wa Tanzania wenzao, ndugu zetu hawa, na kueleza kuwa walichokifanya licha kuwa ni uzalendo kwa nchi yao, lakini pia ni utu mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajua vijana wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakati wa amani, na alhamdulillah nchi yetu muda mwingi inakuwa na amani. Wakati wa amani kazi yao ni kutoa huduma kwa nchi, kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hichi ndicho walichokifanya, na tuwaombee Mungu awape uwezo zaidi waweze kufanya zaidi pindi yanapotokea. Lakini jengine niwarudishe kwa wale waumini kwenye vitabu vyetu vitakatifu katika Qurani tukufu sura Al-Maida aya ya 5 mstari wa 32 inasema kwamba mwenye kuokoa mtu na mauti ni kama amewaokoa watu wote. Kwa hiyo ndio kazi mlioifanya wote mlioshiriki kwenye matukio hayo. Lakini Biblia Takatifu katika kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 40 na yenyewe inasema, ninawaambia kweli, kwa jinsi ambavyo mlifanya au mlivyomfanyia mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinifanyia Mungu mimi. Yaani Mungu anasema kwa kadri kazi walioifanya kuwaokoa vijana wadogo kwa kilichotokea wakati huo, kazi hiyo walimfanyia Mungu pia kuokoa uhai wa maisha ya watu. Kwa huu ndio mwelekeo vitabu vyetu vitakatifu vinakotuelekeza kwamba uokozi, kuokoa maisha ya mwanadamu ni jambo kubwa sana na limehimizwa sana ndani ya vitabu vyetu vya dini. Waheshimiwa, pamoja na ushiriki wa vijana wetu hawa wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waziri Mkuu amesema vizuri hapa, tunatambua ushiriki wa wadau wengine ndani na nje ya serikali, kiwemo sekta binafsi, wafanyabiashara, asasi za kiraia na jumuiya za wafanyabiashara wa Kariakoo waliotoa michango mbalimbali. Wakati ule kila Mtanzania, kila aliyeguswa na tukio lile, wote tulikusanyika pale kutoa michango. Kuna waliopeleka vyakula kwa waokoaji, maji, kuna waliotupa gesi kuwaendelea kukuza, kurefusha uhai wa walio ndani ya jengo mpaka waokolewe. Kuna waliotoa mabuldoza, vyombo mbalimbali, mitambo ya kusafisha. Wote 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 tunawashukuru sana. Lakini pamoja nao kulikuwa kuna wale ambao walitoa huduma za bure za matibabu kwa wale ambao walijeruhiwa katika tukio lile, na vile vile kuna ambao hasa viongozi wa dini walio watengeza na kuwasalia wale ambao walipoteza maisha katika tukio lile. Wote tunawashukuru sana.
Lakini zaidi nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na watendaji wote wa serikali kwa uratibu mzuri wa suala hilo, licha ya kwamba wakati ule hisia zilikuwa mchanganyiko, lakini mlisimama vizuri na mkaliendesha vizuri zoezi lile. Mheshimiwa Waziri Mkuu na watendaji wote nawashukuru sana.